Suala hapa auliza, yeye wazazi wake waliachana akiwa mdogo, na yeye akalewa na mamake, akalelewa na mama yake, babake hakumjulia lolote. Na haya kweli, matatizo haya yako sana. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wala taziru waziratun wizra ukhra. Mara nyingi mzazi wa kiume na wa kike wakikosana, wakati mzazi wa kike ana mimba, humtupa ule mama na mwana. Kosa alolifanya mama, hata ule mtoto nao pia akamwadhibu yule mtoto kwa kosa alolifanya nani? Mama. Na ni makosa hii, ni makosa. Huyu mzazi wa kiume atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, na ni masulia yake. Na hapa hili suala la chimbuka suala nyingi katika suala kama hili, yaani hili suala hili ambalo kwamba limeulizwa ndani yake kuna masala tofauti tofauti. Sasa huyo wasema yeye mamake alimlea kwa tabu, bila shaka Mwenyezi Mungu aliweka masulia kwa mwanamume, hakuweka masulia kwa nani? Kwa mwanamke. Ina maana mwanamke, hii Ramadhani sisi twajua baada ya Ramadhani kuna zaka zaitwa zaka gani? Zaka za fitri. Zaka za fitri inamlazimu ni baba. Watoto wakiwa mayatima halazimishwi mama awatolee, sababu Mwenyezi Mungu hataki kumpa, ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj, Mungu hakuweka uzito katika dini. Wewe mama kutafuta kula darubu, kisha uambie tena utoe zaka zako, utolee na watoto, tafuta zako tu. Haikulazimu mama ukiwa na watoto mayatima, haimlazimu yeye kuwatolea wale watoto mayatima. Ni kwa nani? Ala mayasiri almuslimina, wale wenye uwezo Waislamu ndo wastahiki kwenda kuwatolea wale, ikiwa wale watoto hawana mali. Ila mama amelazimishwa kumtolea mtoto wake zaka za fitri ikiwa ule mtoto ni mwanaharamu basi. Na kwa nini mkiwa mwanaharamu? Sababu uliambiwa usizini. Ukizini ni kama punishment umepewa, lazima umlishe, lazima umvishe, lazima umtolee zaka. Mtoto wa haramu peke yake mwanamke ndo hulazimiwa kumtolea zaka za fitri. Sasa huyu mama alilea huyu mtoto alioatwa na babake, na sangine hawi ni mmoja, mtoto wanne watano, na pengine mume aliporomosha kuporomosha, kila mwaka analeta, na wengine pata, akenda akawawata, asiwaulize la kheri wala la shari. Mtoto akalelewa na mama malezi ya tabu sana. Sasa mtoto hajui hata kuita baba. Leo amekuwa mkubwa na uweza. Je, akitomwangalia mzazi wake wa kiume atapata madhambi? Nafikiri hapa ndipo nuktatul intilaq, hapa ndipo penye question mark. Suala liko hapo. Mimi nimelelewa na baba na mamangu mpaka nimekuwa mtu mzima, sijui peni la babangu. Leo mimi nimekuwa na kazi zangu, babangu hana chochote, hana be, hana te. Je, ni lazima mimi nimtizame na yeye hakunitizama? Jawabu ni lazima umtizame. Yeye hakufanya lake, wewe fanya lako. Sababu na wewe usipofanya, yeye ataulizwa kwa lake na wewe utaulizwa kwa lako. Lingine, inua mikono useme alhamdulillah, hakunifanyia lolote, lakini si haba pia kunifanyia hili, ikawa mimi leo nitaitwa Izudin Alwy. Ni haba? Kuna mwenzako huona haya, akisikia haya sasa tutaanza kuulizana majina, utamwona huyo enda uchoni, jina halina mbele, aitwa jina tu, babako hana. Ni neema wewe kuwa una jina la baba, si neema? Shukuru. Pengine ule mamako mpaka aliyeka nadhiri, Rabbi, mmeka nadhiri nikipata mume tatinda kondoo, akatokea mume kumsitiri. Salam. Ni dogo si dogo? Ala kulli hali, yote tisa yeye hakufanya, ni juu lako wewe kunini kufanya. Fanya kwamba ni haki yako wewe kumfanyia mzazi wako, usifanye kwamba huyu alinifanyia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema laisa alwasilu bilmukafi. Sikiza uzuri hii hadithi, mwenye kuunga zao sio yule ambaye kwamba ni yule anayelipa alilofanyiwa.
Huku nkulipana fadhila. Babangu umenisomesha, sasa hata na mimi niwaangalie miskini wamesumbuka. Utaona mtu ukimuuliza, utamwona mtu ukimuuliza, vipi wewe, mbona wanakuona sana waangalia wazazi wako? Ah, miskini wanteseka. Maana kama alikuwa hakuteseka ungewaangalia hivyo, au sio? La, Mtume asema laisa alwasilu bilmukafi, mwenye kuunga zao sio yule ambaye kwamba atamtazama alomtazama, walakin alwasila, ukitaka kumjua anayeunga zao ni upi? Alladhi yasilu man qata'ahu, yeye hanijulii mimi namjulia, yeye hanitazami mimi namtazama, yeye hakunipa mimi nampa. Yasilu man qata'ahu, yuwamuunga alomkata. Wayuti man haramahu, yuwampa asompa. Leo sisi asokualika humwaliki. Ukionekana umemwalika fulani, mbona bwana umwalika fulani? Ah, yeye akiwa na harusi pia yuanalika mwanzo mwanzo. Huku nkulipana, huku sio kuunga zao. Kuunga zao ye haji kwako, wewe nenda kwake. Ye hakupigii simu, wewe mpigie. Ye hakujulii, wewe mjulie. Ye hakusalimii, wewe msalimie. Hii ndio kuunga zao. Kwa hiyo ni haki yako umwangalie mzee wako hata kama yeye hakukuangalia. Sasa itakuja tena masala mamoja. Huyu mzee mlevi, mzee levi kama yeye hakuna. Sasa mimi nikimpa, badala ya kununua chakula huenda kununua nini? Ulevi. Yaani wewe umpacho kwa Meru. Sasa wewe mwambie baba, chakula chako ni nyumbani. Ah, mimi usiniambie, usiniwekee amri ya kula nyumbani, utaka nipe. Na wajua hakika ukimpa atakwenda kwa Meru. Simpe, mtie adabu hapo. Una hakika, haina shaka, na wajua hakika zile zako ndo endazo kuzitoa kwa Meru, hapo usimpe. Lakini la, kuna zako, kuna na za mwingine, kuna basi nena zangu ndo wanunua chakula, na kila mmoja aseme zangu ndo wanunua chakula. Lakini la, hakuna mwingine, ni wewe tu, hapo simpe, kwa sababu ni moja katika njia ya kumkataza nini? Munkar. We muhimu ni kumlisha, muhimu si kumpa. Na njia ya kumlisha umempa, njoo baba ule, sema menyu utakayo. Mke wangu ni mtumishi wako kabla kuwa mtumishi wangu. Ingawa haya masala mbali, je, lazima mke amtumikie babako? Haya masala nayo yatakayozungumzwa. Je, wake zetu wanao, sisi tunao haki kumwambia we mpikie mama atakuja leo? Sitaki, atakuwa amekosea. Masala tutakuja kuyazungumza, tumpe mzee nao. Naona wakati
Masuala mengi hapo.
haya, bismillah.
Kwanza hapo wamesema wabilwalidaini ihsani, kuwatendea.